Wazungu wanasemaje? This is too much, yani hii imepitiliza bwana. Yani kwa Harmonize kufikia hatua kwamba yani tayari ameshaanza kumurekodia mziki, yani moja ya bonge la ngoma kwa dada yetu Hamissa Mobetto, na unaambiwaje za chini ya kapeti kwamba itafika wakati pia anaweza kamwandalia pia hata EP. Yani kwa sasa hivi pia kama kutakopo hakuna uwezekano wa Hamissa Mobetto kuweza kumkubalia kaka yetu Harmonize, basi unaambiwaje katika swala zima la kuweza kubembeleza penzi, kubembeleza hisia, yani yupo katika maandalizi ya kuweza kurekodi EP, na hiyo EP unaambiwaje inaweza ikaenda kwa jina la Mobetto EP Love. Yani bwana Harmonize hajiwezi, lakini pia kwa sasa hivi kwa dada yetu Hamissa Mobetto ni kweli ameweza kufall in love kama ilivyokuwa kwa Kajala, basi inajirudia tena wanazengo, yani kama ikiwa ni penzi jipya, ukisikia ile new couple ambayo Harmonize anazidi kuitafuta kwa tochi mpaka aipate, yani kwa maokoto, lakini pia kwa vyovyote vile kwa akili ya Harmonize anaamini kabisa kwamba ataweza kumpata dada yetu Hamissa Mobetto kwa sababu tu anajua swala zima la maokoto tu linaweza likawa ni moja ya kishawishi kikubwa sana katika moja ya udhaifu wa wanawake. Kwa hiyo Harmonize anatumia udhaifu kwa wanawake, yani kutumia pesa zake ili mradi tu kuweza kunasa moja ya feelings kwa dada yetu Hamissa Mobetto. Sasa shida sio hiyo kwamba je, atafanikiwa, kwa sababu Hamissa Mobetto sio mshamba wa pesa, japokuwa pesa bwana huwa siku zote haijitoshelezi, lakini kwa dada yetu Hamissa Mobetto tunafahamu ana date na star mkubwa kama Diamond, lakini pia tayari ameshaweza kumzalia. Kwa hiyo katika swala zima la maokoto sio jambo la kutisha, lakini pia isitoshe kwamba yeye mwenyewe pia ni mfanya biashara, mwanamitindo mkubwa sana, lakini pia ni moja ya celebrities ambaye kwa upande wa pesa ni jambo la kawaida sana. Ilifika hatua alishaye kudate hata na Rick Ross. Kwa hiyo sio jambo la kutisha kuweza kudate na Harmonize na katika swala zima la kuweza kupata maokoto. Kwa hiyo kwa Hamissa Mobetto kumkubalia Harmonize, yani kuna mawili, 50 kwa 50, huenda akamkubalia kwa sababu ya maokoto au la pia akamkaushia.